Basi wanakufanyia ile inaitwa immobilizing, yaani hawakuui, wanafanya kitu yenye pengine hutasonga, lakini unabaki na maisha yako. Hii style ya kupiga watu kichwa ilitoka wapi, IG? Hii ya kupiga kabisa risasi yenye by the time una pull the trigger you know somebody's life is about to end and that person is in uniform. Surely, IG, you don't want that to be your legacy. You don't want that to be the thing that your children will remember after you have left office, that you are a commander of a killer squad. IG, don't leave this place without taking action kwa wale officers ambao umeambiwa. DCI, I mean, hakuna kazi yako hapa. Kazi yako wananchi wameshafanya. They have already investigated na wamekuambia ni kina nani. Wanajulikana, majina yao inajulikana. Kazi yako ni rahisi sana. Shika, weka jela, wapelekwe kotini, wafungwe maisha. Honestly, look at even the kind of things people are having to say. I'm sure even you are at pains to know that you are the man charged with providing security in our country, but now because of these errant officers, wanakuchafulia jina, wanachafulia serikali jina, wanaharibu nchi yetu. As we sit here today, people are not happy. IG, it is my hope that when you arise to speak, utatueleza vile ni police station gani watu wanaenda kulala wakigojea kuelekea mahakamani, wafungwe na mambo yao ikwishe. Huyu county commissioner, unajua mimi nilikuwa nasikia watu wanasema ni ACC ama inaitwa nini, hata sijui. Sisi wacha tu mlisema jina inaitwa nini, Tubat. Chubat. Yaani Chubat. Hii mtu hii nafikiri kama shetani aliumbwa, yeye aliumbwa mbele ya shetani alafu yeye sasa. Because when you are a disciplined officer, ingekuwa yeye ndiye angekuwa anakataza na kujaribu kuongelesha wananchi kuambia tafadhali tutulie tusikuwe na shida ile inakuwa. But umesikia testimony of all these people. Hawa watu wa kufanya mkutano watu wakuja waseme, but every person that has spoken amepatiana testimony kwamba he was the one in charge and giving command of how people are going to be shot. We cannot continue to tolerate such people. Huyo mtu umesikia testimony ya every person that has spoken here. I mean, because you are the one in charge with the investigation. Every witness that has spoken here ameongea na wako tayari kuandika statement. He is the one who pulled the trigger on that 7-year-old child. IPOA wako hapa. Mheshimiwa Ngeno alikuwa amesema anajua investigation haitafanyika. Hapana, roho yangu haiwezi kubali hiyo. Ati watu sita wakufe na wanajulikana ni nani walipiga, si ati ni adui, na wako tu kwa Kenya hii wanapumua, wawachiliwe hivi hivi. IG bana, it's not possible. Hiyo hatuwezi kubali. Ile ambaye itatokea tutasema wacha itokee, lakini those people cannot rest easy. Justice, yani ndio roho ya hai watu. Unajua huwezi kurudisha maisha. There is nothing that can be done that will cause the pain that is in the family and the hearts of these people to go away. But at least to make them feel some sense of justice, action must be taken and swift action immediately. Tunataka by the time tunakuja kufanya mazishi, hiyo watu tuambiwe wameshafika kotini. Ndio sasa angalau tunasikia kitu inaendelea. Na hatutaki tena ile ukora ya kotini. Our judiciary is also becoming notorious. Kwa hizi cases za extrajudicial killing, mtu akistakiwa inaishia hapo. Anazungusha zungusha kesi, baada ya miaka 2, 3, 4, 5 unasikia ati wananchi walisahau. Hii tutafuata mpaka tuzeeke tuwe na nywele kama ya huyu mzee. Mimi roho yangu iko na uzito sana. Na ninasikia vibaya kwa sababu ninajua hatungefika hapa. Na ndio unasikia kila siku tunakumbushwa, tunaambiwa ufisadi inamaliza nchi yetu ya Kenya. Huyo jaji ambaye alichukua hongo hiyo, Mheshimiwa Ngeno ametuambia, Justice Kulo, Kama angefanya haki, hatungekuwa hapa siku ya leo. If justice had been served to these people, we will not be here today. Watu wangepatiwa haki, wangepata shamba yao vile ilikuwa. Can you imagine a situation where hata wananchi wenyewe kwa wenyewe, they are not worrying. Wameshakubaliana, ni mtu tu anafanya ukarabati yake. Among us wananchi, yani wamefanya kesi juu, umesema kutoka 19 what? 83 hata kabla sijazaliwa. 54 wengi wa hii watu wako wamezaliwa. Mpaka wananchi wenyewe wameamua tukae chini na tuongee. Then somebody comes and does those things. Our hearts are heavy. IG, we expect nothing short of justice. That is the only thing that at least kabla tukuje kuzungumza, hiyo ni jambo ambaye is non-negotiable. Mheshimiwa huyu Ng'eno uliona jana vile alikuwa anakimbizana nao. Mimi nataka nikuvulie kofia Mheshimiwa Ng'eno na nikuambie Mungu akubariki. Pengine kama ungesimama vile ulisimama jana na ujasiri, tungekuwa tunaongea maneno mengine hapa siku ya leo. Ingo tuchida this way. Akoribin en kenyisiek tugul chebo sobeng'ung. En ng'alek ak lagok.